Tutakuwa na mada ambayo pengine hatujawahi kuwa na mada ndefu na yenye uzito kama hii tutakayokuwa nayo katika siku ya leo. Kwa hiyo nikukaribishe kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mada ya leo inahusu nini? Tumekuwa na fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo hatimaye limetupeleka katika kureview ubatizo. Je, tubatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au tubatizwe kwa jina la Yesu? Ukweli ni kwamba Ufunuo Studio hatuamini katika fundisho la Utatu Mtakatifu katika nafsi tatu zinazojitegemea. Lakini pia tunaamini katika ubatizo kwa jina la Yesu, lakini sio kwa namna ile ambayo inaaminiwa na wale wanaoitwa wauwili. Wao pia wanaamini na kubatiza kwa jina la Yesu, na sisi tunaamini Mungu hayuko katika nafsi tatu, lakini hatubatizi, tunabatiza kwa jina la Yesu, ila sio kwa namna kama ile. Kwa hiyo ni kwa namna ipi? Hiyo ndiyo mada ambayo tutakayokuwa nayo katika siku ya leo. Tumekuwa katika mada hii na ndugu yangu Joel, lakini baada ya safari na mizunguko ya muda mrefu, basi amekwenda nyumbani kupumzika. Lakini mada hii tunayokwenda kuwasilisha hapa, utakayoisikia wakati tuko tunaiandaa, tulikuwa pamoja naye. Tupate ombi kabla ya kuendelea. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa wema na upendeleo wako mkubwa ambao umetupatia. Nafasi hii uliyotupatia ni ya thamani kwa ajili ya wokovu wetu. Kama tukipoteza mbingu, tumepoteza kila kitu. Ni heri tuipate hasara katika ulimwengu huu, lakini tusipate hasara katika ufalme wako. Mbariki msikilizaji huyu anapokwenda kusikiliza mada hii, tuweze kuandamana naye pamoja. Roho wako Mtakatifu akafanye kazi kwa ajili ya kutusadikisha neno lako na kutufundisha. Nitumaini kwamba hautatupungukia, kwa sababu wewe ndiye mwandaaji na ndiye mnenaji wa haya yote. Sisi tu vyombo tu. Katika jina lako Bwana wetu Yesu naomba, amina. Fungu letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 12. Matendo ya Mitume sura ya 4, tuanzie aya ya 10 mpaka ya 12. Maandiko yanasema, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyo anasimama ali mzima mbele yenu. Yesu ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hatuna jina jingine isipokuwa hilo jina la Yesu. Hayo ndiyo maandiko yanayowekwa wazi kwetu. Wanadamu wote ili waokolewe sharti waliamini jina la Yesu. Hiyo ni kweli. Lakini somo letu tutaangalia ni nini maana ya jina la Yesu, hilo ambalo tumeambiwa ya kuwa ndilo ambalo kwalo wanadamu wote wanaokolewa kwalo. Jina la Yesu. Ni nini maana ya hiyo sentence? Jina la Yesu. Hii tukiielewa itatusaidia sana kuelewa kwa nini mitume walituandikia katika kitabu hiki hiki cha Matendo ya kwamba wanafunzi walioamini walikuwa wakiwabatiza kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yohana sura ile ya 5, tuanzie fungu la 39. Anasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Hii kesi tunaweza tukaisema tukaipeleka kule kwa Wayahudi, lakini hata sisi leo tunachunguza maandiko. Tunachunguza maandiko kwa sababu tunadhani kwamba tuna uzima ndani ya hayo maandiko. Lakini kuwa na uzima katika haya maandiko kweli, ila hawa hawakumwamini. Waliamini maandiko. Kumbuka naposema maandiko sasa ni lile Agano la Kale, maana wakati Yesu anakuja Biblia iliyokuwepo iliyokuwa inajulikana, Agano Jipya hili liliandikwa baada ya kuwa Yesu ameshaondoka. Kwa hiyo Yesu alikuwa anahubiri na Yesu injili aliyosoma, na hata mitume walitumia kitabu cha Agano la Kale kuhubiri injili. Ndipo baadaye wakaandika hizi nyaraka na hizi shuhuda za Yesu ambazo leo sisi tunazitumia kama sehemu ya Biblia. Kwa anawaambia wanachunguza maandiko, lakini walikuwa wakimkataa Yesu. Sasa Yesu walimkataaje? Fungu la 43 anasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Bwana Yesu anasema yeye alikuja kwa jina la Baba yake. Na kwa sababu alikuja kwa jina la Baba yake, Wayahudi wakakataa kumpokea. Na Yesu akasema kwa kuwa wamekataa kumpokea kwa sababu ya hilo jina la Baba yake, mwingine akija na jina lake mwenyewe, huyo watampokea. Kwa hiyo hapa tutaona kwamba Yesu alichokuwa akifanya, alikuwa akiwahubiria Wayahudi kwa jina la Baba yake. Jina hilo Wayahudi wakakataa kuliamini. Waisraeli wakakataa kuliamini. Kama taifa, Israeli kama taifa walikuwa wamekataa kuamini jina la Mungu. Kwa hiyo kumbe wale nao walikuwa hawawezi kuokolewa isipokuwa ni kwa jina la Mungu. Na jina hilo la Mungu kwa kuwa walilikataa, sasa walikuwa wamekosa wokovu. Lakini Yesu inapokuja kwetu sisi, Tunaambiwa kwamba hatuna jina lingine tulilopewa isipokuwa hilo jina la Yesu. Lakini wenzetu walikataa jina la Baba ambalo ni jina la Mungu. Sasa basi, wako wachache ambao walimwamini Yesu, tutaangalia hawa waliomwamini Yesu. Naomba tusome kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya kwanza. Maandiko yanasema hivi: Kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Hawa wanaonekana mlima Sayuni wakiwa na mwana kondoo. Hawa waliingia mbinguni, wanaonekana wako na majina mawili. Lakini fungu tuliloanza nalo limetuambia hakuna atakayeokolewa, ni jina moja tulilopewa, jina la Yesu. Lakini hawa wameingia mbinguni wako na majina mawili, wana jina la Baba na wana jina la mwana kondoo. Jina hili la Baba walilonalo ndiyo lile ambalo Wayahudi walikataa. Lakini kuna Wayahudi kumbe baadhi ambao waliliamini hilo jina, kama kina Petro, kina Yohana, kina Yakobo, kina Mathayo, kina Filipo, Bartholomayo, kina Ana mkewe Kuza na wengine walioamini baadaye. Hao wameonekana mlima Sayuni wakiwa na jina la Baba na jina la mwana kondoo. Somo letu tumesema tunataka tuangalie nini maana ya jina la Yesu. Lakini hapa tumeongezewa kesi nyingine kwamba Wayahudi nao walikuwa na kesi ya kukataa kuliamini jina la Baba. Kwa huenda hata sisi tukakutana na kesi ya kutoliamini jina la Yesu ambalo tumepewa. Hiyo ndiyo kesi ambayo tunapasa tuishughulikie sana kwa uzito wa kiwango cha juu. Jina la Yesu, kwa jina la Yesu maana yake nini? Ni nini maana ya sentensi hiyo kwa jina la Yesu? Na ni nini maana ya sentensi kwa jina la Baba? Jina la Baba maana yake ni nini? Basi tuendelee. Kitabu cha Matendo 19 kuanzia fungu la 10. Mambo haya yakatendeka kwa muda wa miaka miwili, hata wote waliokaa Asia wakalisikia neno la Bwana, Wayahudi kwa Wayunani. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Tunaletewa kesi mbili hapa za kutumia jina la Yesu. Kesi ya kwanza inatekelezwa na Paulo na anafanya miujiza ya kupita kawaida kwa jina hilo hilo la Yesu. Kesi ya pili inafanywa na hawa watoto wa huyu kuhani, nao wakaona Paulo mbona anatoa kwa jina la Yesu? Okay. Nao wakaenda kwa jina la Yesu, mapepo yatoke. Mapepo yakawaambia, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu. Matokeo tunaona kilichotokea. Yule mtu mwenye mashetani akawarukia, akawajeruhi, wakaondoka hata wakiwa wana nguo. Tunaona wote walitumia kwa jina la Yesu, lakini sehemu A jina la Yesu likaokoa na sehemu B jina la Yesu likawajeruhi. Kwa hiyo tunaweza kuona maana yake nini? Sio tu kutamka mdomoni kuliko na maana, sio kutamka mdomoni ambako Mungu anamaanisha kwetu. Sio kutamka mdomoni ambako Mungu anamaanisha kwetu, kutakako tuokoa sisi. Kwa sababu kama ni kutamka mdomoni kwa jina la Yesu, mapepo haya yangeondoka, lakini hayakuondoka. Lakini kwa upande mwingine, kina Petro na mitume waliendelea mbele kwa jina la Yesu, watu wakisimama wakiponywa magonjwa. Sasa tofauti ni nini? Kwa nini upande huu jina la Yesu liokoe na upande mwingine jina la Yesu lisiokoe? Na hawa wote walikuwa ni Wayahudi. Paulo ni Myahudi, anatumia jina la Yesu anaokoa. Hawa ni Wayahudi, nao wanatumia jina la Yesu, lakini jina la Yesu likawaletea madhara. Somo letu kwa jina la Yesu maana yake ni nini? Ni nini maana ya sentensi hiyo? Naomba twende kwa Samueli. Maandiko yametuambia Bwana Yesu alikuja kuhubiri jina la Baba yake, akawahubiria Wayahudi wakakataa kumwamini. Je, ni kweli kwamba Wayahudi walikuwa hawaamini jina la Mungu, yani Yehova Yawe, walikuwa waamini? Hapana, hilo walikuwa wanaliamini. Kama ni kutamka mdomoni, walikuwa wanatamka. Na hata kuna wakati walisema sisi tunamwamini Mungu, sisi ni watoto wa Ibrahimu. Na Yesu mwenyewe amezaliwa akasoma na kujifunza dini kwenye taifa hilo wakiwa wanatumia jina la mdomoni la Yawe, na Biblia waliokuwa nayo ile Agano la Kale ilikuwa imeandikwa hilo jina la Yawe, Bwana Mungu, Jehova, Niko ambaye yuko. Hayo majina yote yalikuwa yameandikwa kwenye Biblia ile waliokuwa wanatumia. Kwa hiyo kusema kwamba Wayahudi walimkataa Yesu kwa sababu ya kutamka majina hayo mdomoni, hapana, sio hiyo maana yake. Hata walipotengana Yesu na wanafunzi, wanafunzi wa Yesu waliendelea kutumia Yehova ambayo tunatumia leo, tunasema ni Yehova, Niko ambaye yuko, Bwana Mungu, waliendelea kutumia. Na Wayahudi waliobaki kule kwenye hekalu pia walikuwa wanatumia jina hilo hilo.
Lakini watumiaji wa upande huu wa Yesu, jina hilo liliwaokoa, ila waliobaki kule kwa Mafarisayo kwa jina hilo hilo walimsulubisha Yesu. Hilo la kutamka mdomoni. Huku wanatamka wanaokolewa, kule wanatamka hawaokolewi, na kwa jina hilo hilo wanaua watu, wakamsulubisha mpaka Yesu kwa jina hilo hilo wakiwa wanatamka. Na baadaye siku hiyo hiyo walipomaliza kumsulubu Yesu msalabani, kwa jina hilo hilo walirudi wakiwa wanamwamini Mungu kwa jina hilo hilo, wakaendelea na ibada, ikiwa ni wakati wa Pasaka na mahubiri yanafanyika na watu wanahubiri wakimsoma Yawe, Yahawa, Yashua, wakifanya vyote hivyo kwa kutamka mdomoni. Kwa hiyo watu wakiwasikiliza huku, mitume waliomwamini Yesu nao kwa kutamka mdomoni wanatamka Yawe, na wale waliokubaki kule nao kwa kutamka mdomoni wanatamka Yawe, ila wa kule wana Yawe hawana Mungu, wa huku wana Yawe wana Mungu. Kule wana Yawe wana shetani, huku wana Yawe wana Mungu. Na hata Wayahudi hawa wengine walipokuja wakatamka tu kwa jina la Yesu mdomoni, liliwaletea madhara. Kina Paulo wanatamka jina la Yesu haliwaletei madhara, watu wanaokolewa na wanamtukuza Mungu. Kwa tunaona kwamba kwa jina la Yesu ama kwa jina la Mungu ambalo Kristo alikuja kuhubiri, maana yake haikuwa kwamba Yesu alikuwa anatamka kwa jina la Baba, kwa Yawe, mimi nawahubiria Yawe. Wayahudi wanakataa kwamba hatutaki kusikia hiyo. Sio hivyo. Haikuwa hivyo. Tutaona ni jina gani ambalo Yesu alikuja nalo ambalo Wayahudi walilikataa. Kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Samueli, naomba tusome kwa sura ya 17 kuanzia aya ya 4. Maandiko yanasema, ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 na shibiri moja. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa dalii ya shaba, na uzani wake ile dalii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake ulikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Mtu aliyemchukulia ngao yake akamtangulia, naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikiwashinda yeye nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli. Nipeni mtu tupigane, nipeni mtu tupigane. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Hawa ni Israeli, wako katika vita, wameenda kupigana. Upande huu kuna majeshi ya Wafilisti, upande huu kuna majeshi ya Israeli na mfalme wao katikati yao. Lakini wameshindwa kumpiga yule bwana, wameogopa, na yule bwana anawatukana na hata kutukana Mungu. Fungu la 15, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi ili awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehemu. Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40. Goliath yuko anatukana, hakuna mtu wa kumgusa. Nataka tumekuja hapa kutafuta nini?
Tunatafuta kujua nini maana ya jina la Baba, hilo maana yake ambalo Wayahudi walilikataa, ili ituwezeshe kujua maana ya jina la Yesu ambalo sisi tunaweza tulikatae leo kubatizwa kwa jina hilo tukapata hatari kubwa sana. Fungu la 17. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanawe, haya sasa wachukulie ndugu zako efa ya bisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako, ukampelekee akida wa elfu yao jibini hizi 10, ukawaangalie wa hali gani, kisha uniletee jawabu yao. Basi Sauli na watu wote wa Israeli walikuwa katika bonde la Efa wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru. Akafika penye magari, wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakipiga kelele za vita. Na Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likikabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Akatukana tena Mungu. Daudi akiwa pale, naye akajisikilizia. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbali ya baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu wakisema, je, atafanywaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata watukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Yaani yule atakayemuua, wakamweleza Daudi, atakayemuua huyu familia yao wataondolewa katika watawekwa huru, yaani kwenye mambo ya kodi na ushuru wote na kazi zote, yaani watakuwa huru, familia nzima watatolewa, nyumba yote ya baba yake. Lakini huyu atakayemuua ataozeshwa, ataoa binti wa mfalme, atapewa binti wa mfalme. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Akajitokeza Daudi ambaye alikuwa ameachwa nyumbani, ni mdogo umri wake kwenda vitani, ameachiwa kazi ya kuchunga kondoo. Sasa hapa ametumwa tu kwenda kuwapelekea chakula watu wako kwenye uwanja wa vita. Akiwa huko katika uwanja wa vita, anakuta kuna njemba iko pale, siku 40 inatukana watu, wanajeshi wa Israeli wanatukanwa na mtu mmoja, na watu wakimuona tu anapojitokeza yule bwana kusimama, wanakimbia wanajeshi wote na kuogopa. Anatukana Mungu, anatukana wao, hakuna mtu wa kumgusa. Sasa Daudi anajitolea kwenda kupigana naye. Tusikilize. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata nikampiga Nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda, Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo fungu la 40, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdhalau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fimbo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli. Bwana Mungu wa majeshi uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Kwa hiyo yuko Mungu katika Israeli, dunia nzima wangejua. Ila Mungu huyu ambaye katika Israeli walikuwa hawa wanajeshi wa Israeli wameshindwa kumpiga yule Goliati kwa kutumia Mungu huyu ambaye wanaye katika Israeli. Lakini Daudi anasema kwa jina la Bwana bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa jina. Daudi alimuua Goliati, anakwenda kupambana na Goliati kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana, kwa jina la Yawe, kwa jina la Yehova wa majeshi, ambaye hawa Israeli pamoja na mfalme wao na majeshi yote walikuwa wanamwamini huyo huyo, na walikuwa wakilitamka jina hilo hilo ambalo Daudi anasema anamwendea Goliati kwa jina hilo hilo, lakini wameshindwa kumuua. Na huyu anakuja anakuta wako wameshindwa kumuua, anatangaza kumwendea Mungu kwa jina, kumwendea Goliati kwa jina hilo hilo. Tuone. Nao jamii ya watu wote pia wajua ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatwaa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, Akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso, jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Kwa hiyo kwa jina hilo Daudi akafanikiwa kumuua. Lakini tunaona aliweka mawe akazungusha akampiga Goliathi. Je, tujiulize hapa swali. Ni kwamba Daudi alipokwenda alipoweka yale mawe, basi akawa anazungusha kombeo kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana, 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 kwa jina la Bwana. Ndio hicho alichofanya. Ndio hiyo ilikuwa maana ya sentensi ya Daudi. Na kama ilikuwa ni hivyo kutamka mdomoni, kwani wale wanajeshi walikuwa waombi na kwenda vitani kwa jina hilo hilo kutamka. Kwa hiyo wote tunaweza kukubaliana kwamba sio kwa kutamka mdomoni. Ingekuwa ni kutamka hilo jina la Bwana mdomoni, hata hawa wangekuwa wameshashinda. Jina hili la Bwana Daudi alikuwa nalo na ndiye alilotumia kumpiga Goliathi kwa jina hilo hilo. Na hili hili ndiyo Yesu alikuja. Kumbuka Yesu wa Daudi. Jina hili hili ndiyo ambalo Bwana Yesu aliwahubiria Waisraeli, Wayahudi wakakataa kuliamini. Na kumbe kutoliamini kulikuwa kumeanza muda mrefu, na ndio kulisababisha hata hapa wakashindwa kushinda vita. Ijapo kutamka mdomoni kuliendelea na kulihubiri kwa mdomoni kuliendelea tangu wakati wa Daudi mpaka wakati wa Sulemani kwenda mpaka wakati wa Yesu. Watu walikuwa wakiendelea kumuita Yawe Yawe na kuimba nyimbo za Yawe Yawe, wakimsifu Yawe Yawe, na Yesu akaja akawahubiria, wakakataa. Yesu anasema aliwahubiria, alikuja kwa jina la Baba yake, wakakataa kumwamini. Kwa hiyo tunachokiona ni nini? Ni kwamba sio kwa kutamka mdomoni kunakoweza kutuokoa. Maandiko yanaposema kwa jina lile walilopewa, sio kwa kutamka mdomoni kwamba tukilitamka jina la Yesu mdomoni basi ndiyo tunapata wokovu. Ingekuwa hivyo, na kule wanaliamini jina la Yesu, walokole wanaamini jina la Yesu, Waprotestanti kwa maana ya Waluteri, Wamethodisti, Waanglikana, Wapresbyteriani, Wamennonite, wanaamini jina la Yesu nao. Ukija walokole, Jeshi la Wokovu, FPCT, Congregational Churches, makanisa ya kiroho wanaamini jina la Yesu. Ukija kwa Wasabato wale wa association wanaamini jina la Yesu. We all believe here they will not be saved kwa jina hilo la kutamka mdomoni. Tulikimbia huko tukajua huku tunatamka jina la Yesu lakini hakuna wokovu. Kwa hiyo majeshi haya ya Sauli yaliyokuwa katika vita hapa Israeli walikuwa wakitamka jina la Yesu kama vile ambavyo linatamkwa huko tulikokimbia. Tumekuja huku ili tuwe kama Daudi. Sasa Daudi hakumwendea Goliathi, hakushinda kwa kutamka mdomoni. Tumekuja huku tuwe kama Paulo. Sasa Paulo hakushinda kazi yake na wala hakumtukuza Mungu kwa kutamka mdomoni. Maana ingelikuwa ni kutamka mdomoni, hata wale wenzake waliotamka, Wayahudi wenzake, wangetoa mapepo. Jina la Yesu, jina la Bwana, tukilijua jina la Bwana, hilo jina ambalo Daudi alitumia, tutajua ni kitu gani ambacho Wayahudi walikataa. Tutalijua, kumbe ndio hili ambalo Wayahudi walikataa. Na hili ndio lilisababisha Daudi akashinda vita. Basi twende kitabu cha Wafalme tuone ni jina gani ambalo Daudi alitumia. Wafalme wa Kwanza sura ya 9. Jina la Bwana alilotumia Daudi ni lipi? Twende hapa.
Wafalme sura ya 9 tuanzie aya ya kwanza. Baadaye Daudi tunaona ndiye aliyekuja kuwa mtawala. Sauli akawa ameondoka katika madaraka akafa, Daudi akachukua utawala akalitawala lile taifa, na baada ya Daudi Sulemani akatawala lile taifa. Sulemani anapokalia kiti cha utawala, maandiko yanarekodi taarifa, tunaandikiwa habari zifuatazo. Wafalme wa kwanza sura ya 9 aya ya kwanza na kuendelea. Ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani naye akataka kuyafanya. Basi Bwana akamtokea Sulemani mara ya pili kama alivyomtokea huko Gibeoni. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu. Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Kumbe lile hekalu ambalo pia Sulemani alijenga, baada ya kumaliza kujenga lile hekalu, ilikuwa jina la Mungu lichukuliwe liende liwekwe mule katika lile hekalu. Na Mungu anasema jina langu nitaliweka humo likae milele. Hilo jina sasa ndilo ambalo Daudi alikuwa nalo, ndilo Daudi alilotumia pale vitani kumuua Goliati, ambalo hilo jina ndilo Bwana Yesu ametuambia katika kitabu cha Yohana 5 ya kwamba alikuja kwa jina la baba yake, wakakataa kumwamini. Jina ni nini? Maana ya jina? Tuendelee. Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako ulizotoa mbele zangu, nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele. Tena macho yangu na moyo wangu utakuwapo hapo siku zote. Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu. Anamwambia kama wewe Sulemani utakwenda kama alivyokwenda Daudi baba yako. Daudi baba yake aliendaje? Anasema kuyafanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidia Daudi baba yako, nikisema hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Kwa hiyo kilichomsaidia Daudi ni kwenda mbele za Mungu kwa adili na ukamilifu wa moyo, akishika amri za Mungu na maagizo yake yote. Kwa kilichosababisha Daudi amuue Goliati ni kwa sababu alikuwa ameshika maagizo ya Mungu na sheria zake zote. Kwa hicho ndicho kilichomuua Goliati. Sio kutamka mdomoni. Daudi alikuwa mwaminifu kutii mapenzi ya Mungu yote, akishika amri za Mungu zote na maagizo mengine ya Mungu. Daudi alikuwa mwaminifu sana katika jambo hilo. Na hicho hicho ndio kilikuwa kimemsaidia kumbe hata kuwa na ujasiri na nguvu za kukabiliana na simba na dubu. Hicho hapo. Kwa hiyo hiki ndicho lile jeshi lilikuwa limepungua. Pale kulikuwa na watu wanatenda, hawaamini, wanahubiri Mungu moyoni, mdomoni, lakini matendo yao ni waasi wa zile sheria za Mungu na maagizo yake wanakanyaga, ila wanaenda vitani kwa kutaja jina la Mungu mdomoni. Daudi akaja akiwa ni mtiifu, yeye maisha yake yalivyokuwa ni anachohubiriwa kanisani Daudi anakiishi. Daudi na ujana wake ni mwaminifu, hafanyi jambo ambalo Torati imekataza. Mambo ya kuiba vya watu Daudi hamuna. Kuzini Daudi hamuna. Kufanya nini Daudi hamuna. Maisha yake yote ya utoto na utii kwa wazazi wake ni mtiifu, anafuata amri za Mungu zote Daudi. Na hata alipokuja baadaye akawa mfalme, tunakumbuka akavunja mojawapo ya sheria ya Mungu. Daudi akachukua mke wa Uria akalala naye, alilia sana Daudi.
Alipokuja kuambiwa na nabii Nathani, alilia sana Daudi, akatubu, akafunga kula Daudi kwa dhambi hiyo moja ya kuzini. Kwa sababu hiyo Mungu anamwambia Sulemani, kama na wewe utakuwa kama Daudi baba yako, ukanifuata kwa moyo wako wote, kwa kweli hata wewe ukishakufa hutakosa mtoto wa kukaa kwenye kiti cha ufalme. Lakini fungu la 6 anasema, bali mkigairi mkaacha kunifuata ninyi na watoto wenu, msizishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, tena mkienda na kutumikia miungu mingine. Huko ni kuvunja amri. Sasa kutumikia miungu mingine kuvunja amri, na kuiabudu na kuvunja amri ya pili na ya kwanza. Basi nitawakatilia Israeli mbali na nchi hii niliyowapa na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu. Nitaitupilia mbali na macho yangu, na Israeli watakuwa mithali na neno la tusi katika mataifa yote. Kama wangeacha amri za Mungu na sheria zake, Israeli kama wangeacha wakaacha kufuata, Mungu angetupilia mbali ile nyumba, angeiacha ambayo ilikuwa imejengwa, ni hilo hekalu la Sulemani, angelitupilia mbali na Waisraeli wangefukuzwa pale, maana wangelikuwa wamekataa jina la Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba jina la Mungu, jina la Mungu, jina la Mungu, baada walipomaliza kujenga hekalu, maandiko yanatuonyesha walienda kuchukua sanduku la agano ambalo lilikuwa na sheria za Mungu ndani, wakaenda kuzitunza kule chumbani. Kwa maana kwamba hilo ndiyo jina la Mungu ambalo lilikuwa linaenda kuwekwa kule ndani. Amri za Mungu ndiyo jina la Mungu na maagizo yake yote, hilo ndiyo jina la Mungu. Na watu wote waliokuwa waaminifu katika Israeli ni wale ambao walikuwa na jina hilo la Mungu, ni wale walioshika sheria za Mungu na maagizo yake yote. Ukisikia mtu anasema ninaliamini jina la Mungu, maana yake ni kusema hivi, anashika sheria zote za Mungu na maagizo yake. Hilo ndiyo jina la Mungu ambalo Bwana Yesu alikuja akahubiri amri za Mungu kwa Wayahudi na maagizo ya Mungu kwa Wayahudi. Wayahudi wakakataa kuyaamini maagizo ya Mungu na sheria zake. Ndicho walichofanya. Kwa jina la Mungu tunaona, kabla tujaenda kwenye jina la Yesu, jina la Mungu sio lile litakutamkwa mdomoni. Sio hilo ambalo Mungu anatuambia linalookoa, sio hili. Sio hili. Watu watakatifu na watawa katika Israeli waliokuwa waaminifu ni wale waliokuwa wakishika jina hilo la Mungu, amri za Mungu na maagizo yake yote. Kitabu cha Luka 1:5 maandiko yanasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Tunaona hii familia ndio ile ambayo ilitokewa na malaika, ikaambiwa, mama huyu akaambiwa kumzaa Yohana, akatabiriwa kwamba atachukua mimba atamzaa Yohana, yule ambaye alikuja kuitwa Yohana Mbatizaji, yule aliyembatiza Yesu, ndiye alizaliwa kwenye familia hii. Sasa maisha ya familia hii, Biblia inarekodi ikituambia, na wote wawili, yaani Zakaria na mkewe Elizabeti, walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Kwa hiyo katika Israeli watu waliokuwa waaminifu walijua kwamba ili kushika jina la Mungu ambalo linaokoa ni kushika amri za Mungu na maagizo yake yote. Hilo ndio ilikuwa jina la Mungu. Na hilo ndilo Mungu alikuwa ameahidi kuliweka katika hekalu, amri zake na maagizo yake. Mtakumbuka katika mle hekalu kulikuwa Kulikuwa na amri 10 ndani ya sanduku, na kulikuwa na amri zingine, yale maagizo mengine ambayo yanaitwa amri za Musa zilizokuwa nje ya sanduku, kwenye chumba cha pili kule kwenye hekalu, kwenye patakatifu pa patakatifu. Hilo ndiyo jina la Mungu ambalo kama wangeendelea kuziishi zile amri na maagizo yake na kuyashika kwa ukamilifu, taifa hili wangedumu kuwa watu wa Mungu. Na hayo ndiyo ambayo Daudi alikuwa ameyashika tangu zamani, akawa mwaminifu kiasi cha kupambana na simba na dubu na kuwaua. Kwa hiyo jina la Mungu sio la kutamka mdomoni, ambalo Bwana Yesu alikuja akawahubiria, sio hili la kutamka mdomoni. Lakini ilifikia mahala Wayahudi wakabaki na jina la Mungu la kutamka mdomoni, wakabaki na jina la Mungu la kutamka mdomoni. Amri za Mungu wakawa hawasemi amri za, hawatendi amri za Mungu, wanafanya uasi yaliyo kinyume na amri, wamejitengenezea maagizo yao wao wenyewe. Kitabu cha Marko 7 aya ya 6, maandiko anasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mdomoni wana Mungu, moyoni matendo walio nayo wanayotenda sio zile amri za Mungu. Moyoni matendo wanayonayo wanayotenda, wanatenda nini? Anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa maagizo walio nayo moyoni ni ya wanadamu, ila mdomoni hawasemi kwamba wanatii maagizo ya wanadamu. Mdomoni wanasema wanamtii Mungu, ila moyoni wanatii wanadamu. Anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Akawaambia, vema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Kwa hiyo haya mapokeo ambayo ni maagizo ya wanadamu, haya sasa ndiyo yale ambayo Bwana Yesu aliwaambia, mwingine akija kwa jina lake huyo mtampokea. Haya ndiyo jina la yule mwingine ambaye ni nani? Ni mkuu wa ulimwengu huu, Ibilisi. Lakini mdomoni hawasemi tunamwabudu Ibilisi. Wanasema tunamwabudu Mungu, lakini matendo wanayotenda ni yale ambayo sio ya Mungu. Maagizo walio nayo ni ya wanadamu. Kwa hiyo maagizo ya wanadamu ni mafundisho ya mkuu wa ulimwengu, ni ya Ibilisi. Kanisani kukiwa na maagizo ya wanadamu kanisani, hapo watu wanamwabudu Ibilisi. Wamepokea jina la yule mwingine. Hata kama mdomoni tutakuwa tunasema kwamba tunamwabudu Yesu, tunamwabudu Mungu kwa mdomo, ila maagizo tulionayo tunayotekeleza yako kinyume na Mungu, hayatoki kwenye vitabu vya Mungu, kwenye Biblia. Hapo tunakuwa tumemwabudu mtu mwingine, yule mkuu wa ulimwengu huu. Hilo ndiyo jina. Na Mungu alikuwa amemwambia Sulemani kwamba kama wangedumu taifa hili kushika amri za Mungu na maagizo yake yote, wakawa jina lake wakalishika, hapo ndio wangekuwa wametii zile amri, na lile hekalu lisingebomolewa, kwa sababu jina lile lililoko kule linashikwa hapa katika Israeli na watu wanaoishi kwenye huo mji. Kwa lile hekalu lisingebomolewa, maana jina la Mungu hilo, walio na jina la Mungu wasingeweza kubomolewa, lile hekalu lisingebomolewa. Hii dunia pengine ingeshuhudia maajabu leo, vita ingekuwa inatokea leo dunia nzima, ila kusingelikuwa na bunduki wala kombora la kwenda kupiga pale Israeli, lisingelikuwepo. Lile hekalu lingedumu kuwepo leo mpaka hivi leo lingedumu kuwepo.
Ila kwa kuwa walikataa amri za Mungu, wakaenda kwenye maagizo ya wanadamu, hapo walikuwa wamemwacha Mungu na kushika jina la yule mwingine. Jina la Mungu walikuwa wamelikataa, wakashika jina la yule mwingine. Viongozi wakajitengeneza miongozo ya makanisa ambayo walitumia kuongoza kanisa la Israeli. Mathayo 21 ya 43, Bwana Yesu anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Ufalme wa Mungu ulikuwa uondolewe. Ufalme wa Mungu unaondolewa kwa sababu wamekataa jina ambalo linawaokoa. Sasa wanaondolewa ufalme wa Mungu, wanaachwa chini ya ufalme wa yule ambaye wamekubali jina lake, ambaye ni Shetani kuwa ulimwengu. Mathayo 23 aya ya 38 anasema, angalieni nyumba yenu ile ambayo Bwana Mungu alisema, hii nyumba uliyoijenga leo, namwambia Sulemani kule, nitaweka jina langu humo. Bwana Yesu sasa anatolea tamko, anafunga ule unabii unatimia. Anasema, angalieni nyumba yenu, mmeachiwa hali ya ukiwa. Yaani ukiwa maana yake nini? Hakuna chochote. Mungu ameondoa hapo. Kwa maana nawaambia, hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Mpaka watakaposema hivyo. Kwa hiyo kuanzia hapo walikuwa wamekataa jina la Mungu, na jina hilo la Mungu walilokuwa wamekataa ni zile amri za Mungu, ndio walikuwa wamekataa Wayahudi, amri za Mungu Wayahudi. Japo Sabato walikuwa wanatunza, lakini ni wezi vile vile, wanafanya biashara kwenye hekalu, ni wana wivu, wana chuki, wanaua watu, wanaua manabii na Yeremia kina nani, wameuliwa wengi. Fungu la 37 pale juu anasema, Yerusalemu, Yerusalemu, wauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Wanaua mpaka manabii, afu wanasema wanatunza amri. Ni wauaji. Na amri inasema usiue. Wanaabudu miungu mingine, wanatii maagizo ya watu wengine, ya wanadamu, maanake wanaabudu watu lakini hawakubali mdomoni. Ukiwaambia nyie mnaabudu watu, sisi hatujawahi kuwatuma mtu yeyote, sisi tunamwamini Mungu. Nasema hivi. Kwa hiyo dini ya mdomoni sio Mungu anayotaka tuwe nayo. Mungu hataji hiyo ya mdomoni, hiyo haiokoi. Yohana 5. Bwana Yesu akamwambia, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Tayari walikuwa wamempokea huyo, wamekubali maagizo yake. Unajua Mungu anatumia wanadamu kuandika maagizo yake. Shetani naye anatumia wanadamu kuandika maagizo yake. Mungu anatumia manabii wake na mitume ndio waliotuandikia Biblia kwa uwezo wa Roho wa Mungu. Lakini mtu yoyote ambaye sio nabii wala sio mtume anapoandika jambo likaletwa ndani ya kanisa, watu wakaanza kuliamini, hapo watu wamemwacha Mungu. Ndicho kilichokuwa kimefanyika katika Israeli. Watu wana vitabu ambavyo ni miongozo ya kuongozea makanisa, wanasema wanaboresha taratibu mpaka za kunawa mikono, mpaka humo walikuwa navyo vitabu, miongozo ya namna hiyo. Miongozo ya kuchagua makuhani walikuwa nayo. Miongozo ya kushughulikia watu makosa waovu walikuwa nayo, mpaka wakafikia kuwa na miongozo ambayo walikuwa wanaua watu. Na kwa kutumia mwongozo huo huo ndio walimsulubu Yesu. Wakasema sisi tunayo sheria imemlazimu huyu mtu kufa. Hapo wakawa wamepokea jina la yule mwingine ambaye Bwana Yesu anatuambia. Kwa hiyo jina maana yake, jina ni amri na maagizo. Hiyo ndio maana ya jina.
Kama ukishika amri na maagizo ya Mungu unapokea jina la Mungu. Lakini kama ukishika amri na maagizo ya wanadamu unapokea jina la yule mwingine ambaye Bwana Yesu alisema, ambaye ni nani? Ni Ibilisi na Shetani audanganyaye ulimwengu huu. Sasa hapo sasa unabii ule ukawa umetimika, Mungu akawaacha Israeli, na kilichokuwa kimebaki sasa, kilichokuwa kimebaki mbele yao ni kubomolewa lile hekalu, na wao watawanyike katika mataifa yote, iwe wa Israeli iwe mithali na neno la tusi katika mataifa yote. Hicho ndio kilikuwa kimebaki. Na historia inatuonyesha mwaka 70 majeshi ya Kirumi yalienda yakapiga yakaivamia pale Yerusalemu nzima ikaangamizwa. Wakauawa Wayahudi mamilioni na wakachukuliwa kwenda utumwani, wakasambazwa kote duniani. Tunakuta mpaka Uganda walikuwepo, Ulaya ndio walikuwa wamejaa, Ujerumani, Uingereza, wapi walikuwa ndio makao ya Wayahudi, mpaka Ufaransa. Na baadaye wakavuka kwenda Amerika kule Marekani, mpaka Australia kule Wayahudi walikuwa wamejaa, wakaenda mpaka China na India, dunia nzima wakachukuliwa mateka Wayahudi, wakawa watumwa na wakauawa sana huko Ulaya. Mpaka wakati ya hivi miaka ya hivi karibuni 920 mpaka 30, wakati wa kina Hitler wameuawa Wayahudi, wakachomwa mpaka moto, wanakaangwa na kubanikwa katika majumba ya kufanyia mateso, kisa tu kionekana ni Myahudi. Unabii huo ulitimia Yesu alipokuja. Mpaka hapa mwaka 1950, 1950, 1947 kwenda 50, kwa huruma ya Umoja wa Mataifa ndipo ukaishinikiza serikali ya Uingereza, Wakaenda tena kutafuta pale walipokuwa wanakaa zamani, kuwawekea makao, ndio wanakaa pale mpaka hivi leo taifa lile linarudi. Sasa hatuendi huko. Hiyo yote ni matokeo ya kukataa lile jina. Ndiyo kesi iliyowakuta na wenzetu. Kuna sisi tusije tukaangukia hapa, lazima tuchunguze kwa umakini, tujue maana ya kubatizwa kwa jina la Yesu ni nini, ambacho mitume walikuwa wanaandika katika kitabu cha Matendo, na hilo jina walilopewa wanadamu linalowaokoa wanadamu wote katika dunia hii ni lipi? Je, ni la kutaja mdomoni tusingekimbia Roma? Ni la kutaja mdomoni tusingekimbia kwenye Waprotestanti? Ni la kutaja mdomoni tusingekimbia kwa walokole? Maana nao wanataja Yesu mdomoni vile vile. Tusingekimbia kwa Wasabato wale wa General Conference, maana nao wanataja Yesu vile vile. Sasa tunakimbiaje Cairo ndilo jina na wale jina wanalo? Tusingekimbia. Kwa tuangalie jina hili ambalo la Yesu, tukiona kwamba jina la Baba ambalo sasa kumbe ndio hili walikuwa wameandikwa wale wa Mlima Sayuni. Jina la Baba ni amri za Mungu na maagizo yake yote. Hilo ndio jina la Baba ambalo Bwana Yesu kwenye kitabu cha Yohana tulioanza nayo tuliona akisema hivyo. Lakini hawa walishindwa kutii jina la Baba, amri za Mungu wakakataa, wakachagua kutii maagizo yaliyoandaliwa na viongozi wao wa dini, wakayaheshimu hayo sana kuliko yale ambayo Mungu alikuwa amewaambia. Falsafa zikaingia, wakajitengenezea vitabu vingine vya kanuni ambavyo waumini walishinikizwa kuviheshimu sana hivyo kuliko kuheshimu kile ambacho kimeandikwa katika Biblia, amri za Mungu. Lakini wako wale wengine ambao walipokea katika kitabu cha Yohana sura ya 17, hao waliopokea, waliomwamini Bwana Yesu akasema maneno haya kwao, aya ya 6. Mimi nimekutukuza duniani. Tuanzie aya ya 4. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako. Hayo ambayo Yesu alikuwa anahubiri, yale wakayashika wengine, waliyashika kina Petro, kina Yohana, kina Mathayo, kina Luka na wengine, kina Paulo, baadaye wakaja wakajiunga wakayashika hayo. Anasema jina lako wamelishika. Sasa ni jina gani ambalo Yesu alikuwa anahubiri? Turudi hapa katika sura ya 12, anasema hivi. Sura ya 12 kitabu cha Yohana ya 48 anasema, yeye anikatae mimi asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumui, neno hilo nililolinena ndilo litakalo mhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Kwa hiyo yote ambayo Bwana Yesu alikuwa ameongea, yale yalikuwa ni ya Baba. Akaongea hayo ya Baba, akahubiria. Wayahudi wakayakataa yale ya Baba, lakini baadhi watu wachache wakayakubali. Kwa hiyo kumbe walipokataa wale wengine walikataa jina, na hao waliokubali tunaona tunaambiwa walikubali jina. Sasa hao waliokubali jina wanaambiwa hivi, fungu la 17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Na kwa ajili yao najiweka wakifu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. Kwa hiyo hawa sasa wakaambiwa watakaswe kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Hawa nao wakatumwa kwenda ulimwenguni. Hawa kama ambavyo Yesu alitumwa, hawa nao Yesu sasa akawatuma. Akasema, kama wewe ulivyonituma ukanipa maagizo yako, mimi pia nawatuma hawa. Kwa anapowatuma Yesu pia anawatuma akiwapa maagizo yake, anawaagiza. Sasa maagizo yanaongezeka. Maagizo ya Mungu ambayo Yesu alikuja nayo, lakini hapa Yesu pia anatoa maagizo yake. Yanakuwa maagizo aina mbili. Amri za Mungu na maagizo yake ndiyo jina la Mungu, jina la Baba. Amri za Yesu na maagizo ya Yesu, hilo linakuwa jina la Yesu. Kitabu cha Ufunuo tulipoanzia 14 pale anasema, kisha nikaona natazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake, yani la mwana kondoo, na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Walikuwa na jina la mwana kondoo na kina jina la baba yake. Tumeona jina la baba yake ni amri na maagizo yote ya Mungu. Kwa kama jina la Mungu ndo hilo, jina la baba ndo hilo, maana yake tugeuze tena upande wa pili kwamba jina la Yesu pia litakuwa la namna hiyo, kwa namna hiyo hiyo, nayo ni amri na maagizo yote. Kitabu cha Yohana 17 anasema hivi, fungu la 18, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Kama vile ulivyonituma mimi, anamwambia Mungu, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Kwa hiyo Yesu alipotumwa alikuja na maagizo ya Baba yake, ambao kwa ujumla ni amri za Mungu. Wamepokea. Kwa wanapopokea amri za Mungu, wanaambiwa wamepokea jina la Baba. Baada ya kuwa wamepokea jina la Baba, wanatumwa tena hawa. Yesu anasema, Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni, nami vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni. Kwa anapowatuma hawa pia anawaongezea maagizo mengine. Bwana Yesu anawapa maagizo mengine. Kitabu cha Mathayo 28 anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo wanaondoka hawa, moja, wakiwa na amri za Mungu, mbili, wakibeba maagizo ya Bwana Yesu. Yale yote wameishi naye, yale aliyokuwa akiwaelekeza, aliyokuwa akiwaambia, hayo wanaondoka nayo huku wakiwa na amri za Mungu. Sasa kwa sababu hiyo wanakuwa na majina mawili, na haya majina yote mawili wameyapokea, aliyewapatia ni Yesu, maana mwanzoni nao walikuwa wameasi. Aliyewafundisha amri za Mungu ni Yesu, na anayewaongezea hayo maagizo mengine ni Yesu. Kwa hiyo sasa hawa kwa ujumla wanachoelewa walicho nacho, aliyewafundisha amri wakazishika, wengine wakazikataa, ni Yesu ndiye alikuwa anafundisha. Na Yesu huyo huyo akawapa, akasema hilo ni jina la Baba, na akawaambia maagizo mengine. Kwa hiyo kwa ujumla sasa wanakuja kuyashika haya maagizo yote, kila wanalolifanya wakishika amri hivi, mbona nyie mnawe mpaka humo? Bwana Yesu sisi hakutuambia hivyo. Wakiita wajiunge kule kwa Wayahudi, wale wa kule waliokuwa wameasi, wanakataa. Kwa nini? Bwana Yesu amewatenga. Wasiende kusali kule hekaluni, mbona nyie mji huku kusali huko mjiungi na sisi kwenye baraza ya Sanhedrin? Hawaendi. Kwa nini? Bwana Yesu amewazuia. Kwa nini mnaenda kuhubiri watu wastahiliwe? Kwa nini mnahubiri watu wastahiliwe? Bwana Yesu hayo mambo ya tohara ametuzuia. Kwa hiyo hapo yote maagizo hayo wanayokwenda nayo, hayo ni maagizo ya Yesu. Kwa hiyo ni jina la Yesu. Sasa maandiko yanapotuambia, ndipo anasema hakuna wokovu mwingine wowote jina tulilopewa litakalowaokoa wanadamu chini ya jua hapa, isipokuwa yale aliyoagiza Bwana Yesu. Yale ambayo Bwana Yesu ameagiza, hayo ndiyo wokovu wetu. 13 Yohana aya 34, maandiko yanasema nini? Anasema hivi: amri mpya nawapa. Kumbuka Mungu alitoa amri na maagizo. Yesu naye anatoa maagizo na amri pia. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Nyinyi ambao ni wanafunzi wangu, pendaneni ninyi kwa ninyi, kuweni na upendo, pendaneni. Hiyo ni amri nawapa. Kwa wanaondoka sasa ukiwa na amri hizi za Mungu, lakini pia hapa wanapewa amri nyingine. Sasa wanapata majina mawili, amri na maagizo ya Mungu na amri na maagizo ya Kristo. Ndiyo maana tunawaona mlima Sayuni, tunawaona wakiwa na jina la Baba, lakini wakiwa na jina la Mwana Kondoo. Limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Sio kwamba litakuwa ameandika hapa Mwana Kondoo au ameandika eti Yawe, ndio jina la Mungu Yawe, alafu ameandika Mwana Kondoo. Sio hivyo. Ni kwamba katika akili zao, kwenye moyo wao walikuwa wameshika maagizo yote ya Mungu. Tabia na matendo yao hawa watu ilikuwa ni sawa na Mungu, ni sawa na Kristo kitabia, kutokana na kushika yale maagizo na amri za Mungu. Kwa hiyo maandiko yanaposema kwa jina la Yesu ndio tunaokolewa, sio kwa maana ya kutamka mdomoni. Kwa jina la Yesu ni kwa agizo la Kristo, kwa amri ya Kristo. Sasa hapa ndipo tuna kesi ya ubatizo.
Hawa wanabatiza kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na hawa wanabatiza kwa jina, wanasema hao tunabatiza kwa jina la Yesu. Lakini mtume ukiwauliza wakabatizwa kwa jina la Yesu, maana yake nini? Ni kwamba mitume walibatiza kwa agizo la Kristo. Maana yake unapoandika sema hawa watu wakabatizwa baada ya kuwafundisha. Nani aliwaambia wakafundishe? Ni Yesu. Haya, Yesu alipowaambia mtu akiamini, akishaamini anafanywaje? Alisema muwabatize. Aha. Kwa hiyo tuliwafundisha wale watu, tulipowafundisha wakaamini, walipoamini tukawabatiza sawasawa na Bwana alivyotuagiza. Ndiyo maana ile sentence, tukawabatiza sawa sawa na amri ya Kristo ilivyo. Sasa Yesu kwenye swala la ubatizo aliagiza aje kubatiza? Anapowaagiza kwenye swala la ubatizo, hakuna mtume aliyewahi kuagiza jinsi ya kubatiza. Aliyeagiza na kuwafundisha mitume kubatiza ni Yesu. Sasa Yesu wakati anaagiza ubatizo, je, aliagizaje? Mathayo 28 ndipo anapotuambia, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu. Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo ndiyo Bwana wao alivyoagiza. Kwa lazima unapokuta pale mtu anabatiza, Bwana wao uliwabatizaje? Ah, Bwana tuwabatiza kama Bwana alivyotuagiza kwa jina la Bwana. Mwisraeli wa rohoni anaelewa hiyo sentence. Lakini kama tutasema kwa jina la Yesu, maana yake ni kutamka mdomoni, na jina linalotuokoa maana yake ni la Yesu la mdomoni. Maana yake hawa waliokolewaje wale wa Ufunuo 14 wakati wana majina mawili? Kama jina la pekee ni hilo, kwa nini waliokolewa au na wana majina mawili? Inatakiwa wafukuzwe mbinguni hao watu. Kwa hiyo tukienda kwenye hii sentensi ya kutamka mdomoni, tutakuwa tumerudi kama kule kwa wenzetu ambao wana maneno ya kutamka mdomoni, lakini kitu halisi wanakiacha. Kwa hiyo mimi unavyoniona nimebatizwa kwa jina la Yesu hapa nilipo. Sisi hapa tunapohubiri na kazi tunayofanya ya Ufunuo Studio, tunafanya kazi hii kwa jina la Yesu. Maana maandiko yanasema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Yesu. Sasa unaendesha baiskeli, uendeshe baiskeli kwa jina la Yesu. Unalima na kukata jembe, ukata jembe kwa jina la Yesu. Unaweka ufunguo kwenye gari, unafungua na kupiga gia kwa jina la Yesu. Maana lolote mfanyalo katika neno au katika tendo. Wakolosai 3:17 anasema na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kila mfanyalo, ikiwa ni kwa neno, maneno yako unayoongea hakikisha kwamba hayatengani na maagizo ya Yesu. Usiongee neno ambalo liko nje na maagizo ya Yesu. Ukatukana mtu, Yesu hajaagiza hivyo. Ukafundisha fundisho ambalo Yesu hajasema, usifanye hivyo. Kwa neno lolote unalonena hakikisha halihalifu sentensi yoyote ya Yesu. Ndio maana ya sentensi hii. Ama kwa tendo, usifanye tendo lolote ukauza vileo vya kulewesha watu, usifanye jambo la namna hiyo. Ikiwa unakwenda ukalima, usije ukalima bangi. Unaendesha baiskeli, unaendesha gari, usiendeshe kwa fujo kama mtu muhuni. Yaani kwa neno au kwa tendo lolote. Sasa haina maana ukiwa unaendesha baiskeli kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwichi kwichi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unalima unakata jembe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Bwana Yesu. Sio maana yake hiyo. Tukisema hivyo, hata ile sala ya Baba yetu hatutaomba sala ya Baba yetu, maana ile sala haina jina la Yesu pale.
la kutamka mdomoni. Sala ya Baba yetu. Kwa hiyo itabidi tuifute nayo. Tusije tukamisi target ya kitu chenyewe tukashika kitu ambacho ni superficial things, tukaenda kwenye vitu ambavyo ni superficial. Lazima tu internalize. Lolote mfanyalo fanyeni yote. Usije ukafanya vitu kwa sababu ya encyclopedia. Encyclopedia zitatuokoa encyclopedia. Maana neno lako ndiyo kweli. Kweli iko kwenye neno la Mungu peke yake. Vitabu vyote vya ulimwenguni hivyo sio kweli. Kweli ni neno lako, neno lako ndiyo kweli. Basi. Encyclopedia hiyo sio kweli. Katiba za serikali za dunia hii hizo sio kweli. Vitabu vya maktaba nyingi vilivyoandikwa na wanadamu vimepita ambavyo hivyo sio kweli. Kweli ni neno la Mungu peke yake. Maana hata Bwana Yesu alizungumza akasema, wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi. Mwanadamu hana kitu chochote cha kumsaidia Mungu. Hakuna. Kwa tusimisi target ya jina la Yesu. Jina la Yesu halina maana kwa kutamka mdomoni. Ukitamka mdomoni jina la Yesu haina maana. Kule walikuwa wanapeleka leso. Leso zile zilikuwa zikifika zilikuwa zinatamka jina la Yesu, ndio watu wanaondoka. Paulo alikuwa anatuma mpaka nguo zake zinaenda kule. Vitambaa vya Paulo vinasafirishwa vinaenda sehemu mbali, wagonjwa wakivishika wanapona. Kwa sababu gani? Ni nguo zimeenda kule za mtu ambaye anamwamini Mungu, ameshika maagizo yote ya Mungu. Sio kwamba kile kitambaa kilikuwa kikifika pale kinatamka sasa kwa jina la Yesu yule mtu anapona. Sio kweli. Na Yesu alikuwa sio kwamba alikuwa anahubiri kwa jina la Mungu, kwa jina la Mungu, kwa jina la Baba, kwa jina la Baba. Ndio alikuwa mahubiri ya Yesu, sio kweli. Na mitume waliambiwa kwamba kwa jina hilo msihubiri, tunawakataza msihubiri kwa jina hilo. Maana yake nini? Walikuwa nawaambia msifundishe mafundisho ya huyo. Maana kilichosababisha Yesu akauawa, Bwana Yesu akauawa, sio kwa sababu ni mafundisho yale yaliyokuwa anafundisha ndio walioyachukia. Lakini alipokuwa hajaanza kufundisha alikuwa mtu mzuri tu. Alipoanza kufundisha na kuishi maisha yale aliyokuwa anaishi, mafundisho yake yale ndio walichukia. Walichukizwa na yale mafundisho. Mpaka wakawa wanamuhoji, kwa unatufundishaje tuache kulipa kodi? Je, ni halali kufanya hivi na hivyo? Wanamtega, wanamuuliza, unafanya haya kwa mamlaka ya nani? Yale yale mafundisho ndo mitume waliyachukua wakaanza kuyafundisha hayo hayo. Jina hilo hilo la Baba. Wakawaambia tumewaamuru msifundishe kwa jina hilo. Maana yake sio kwamba walikuwa wamewaambia waende wafundishe mafundisho ya Yesu, ila wasiwe wanataja mdomoni jina la Yesu, wasiwe wanasema mdomoni Yesu Kristo. Sio hiyo. Yale mafundisho ndio yalikuwa yanafarakanisha, maana yalikuwa yanapinga mafundisho yao. Sasa lazima tuielewe Biblia jinsi inavyojieleza, jinsi ilivyo maana yake. Tusisome juu, twende ndani. Ufunuo 14, Ufunuo 14 aya ya 12 akasema, akatuambia hivi: hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Yale maagizo ya Yesu yale ndio imani ya Yesu. Yale maagizo yote na amri zote ambazo Yesu alitoa, hayo ndio imani ya Yesu hiyo. Kwa wanaoingia mbinguni, mkono wa kwanza wana jina la Mungu ambalo ni amri za Mungu, na mkono wa pili wana jina la mwana kondoo ambaye ni maagizo ya Bwana Yesu. Hiyo ndio imani ya Bwana Yesu. Walikwenda wakishuhudia yale ambayo Bwana Yesu alikuwa anafanya, na wao wenyewe wakijaribu kuyaishi yale ambayo Bwana Yesu alikuwa anafanya.
Ndio kuna wokovu. Ufunuo 12:17 akasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akalikasirikia kanisa, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Au hapo watakaoshika jina la Baba na jina la Mwana Kondoo, hao hapo ndio ambao sasa joka atafanya nao vita. Ndio tunaona ndio walikuwa wameonekana baadhi yao wakiwa kwenye 144,000. Kwa hiyo jina la Yesu hili walilokuwa nalo, ambayo ndio ushuhuda wa Yesu, ambao ndio hapo wanataja ndio imani ya Yesu, hiyo ni maagizo ambayo Yesu alisema mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, ambao mitume nao waliyashika yote. Sasa Yesu aliamuru nini kwenye swala la ubatizo? Hiyo ndiyo kesi. Yesu aliamuru kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa popote mitume walipobatiza hivyo, wakajihesabia kwamba walibatiza kwa jina la Bwana Yesu. Kinyume na hapo, tutapata hasara kubwa sana. Mimi nimebatizwa kwa jina la Yesu. Ndugu yangu Joel ambaye tumekuwa naye katika kazi, tumebatizwa wote kwa jina la Yesu. Lakini yule ambaye amebatizwa kwa kutumia kiapo cha kanuni, maagizo ya wanadamu, huyo ameapishwa kwa agizo la yule mwingine, kwa jina la yule mwingine. Yule ambaye aliapishwa kweli, kabla ya kwenda kubatizwa, akasimamishwa huyo, akaambiwa ashike Biblia yake juu, alafu yule bwana aliyekuwa anaapisha akashika kitabu cha maagizo ya wanadamu, akawa anamuapisha mwenye Biblia. Yaani maagizo ya mwanadamu yanaapisha mwenye Biblia. Maanake maagizo ya mwanadamu yanakuwa juu ya maagizo ya Biblia kwenye kitabu kile kingine. Yaani jina la Mungu linatiwa chini ya jina la yule mwingine. Huyo aliyebatizwa ubatizo wa namna hiyo, huyo hapo amebatizwa kwa jina la yule mwingine, ambaye Yesu alisema mwingine akija mtamkubali huyo. Kwa sababu hakuna ubatizo katika Biblia ambao una viapo. Yesu hakuna mahala ambapo wanafunzi wake waliapisha watu kabla ya kuwabatiza, na hakuna mahala ambapo tumeambiwa tuwe na maagizo ya wanadamu katika makanisa. Hilo tutakuwa tunarudia kosa lile lile walilofanya wenzetu kule Yerusalemu. Ubatizo ule wa Apolo, alikuwa amebatiza na kufanya kazi bila hila, akawabatiza watu pale Efeso, lakini Roho Mtakatifu aligoma kuingia kwa sababu Apolo hakuwa amejua kwenye ubatizo pale agizo lililotolewa kwenye ubatizo. Wakamfundisha hiyo imani na akaendelea kuhubiri. Apolo hakuwa amebatiza ule ubatizo. Kwa suala la ubatizo ni kiini kikubwa sana cha kuzingatiwa. Kwenye ubatizo ni kiini kikubwa sana cha kuzingatiwa, kwa sababu ndiyo tiketi, ndiyo visa ya kuingilia katika ufalme wa Mungu, wewe kuhesabiwa kwamba ni Mkristo. Sasa tuje hapa kwa Waadventista wa Sabato. Tunaye nabii ambaye tunamuita Ellen White, nabii. Sasa yeye katika suala la Mathayo 28 anasemaje? In heavenly places, aya ya 317 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Naongeza neno la mwisho la Kristo kabla ya kuondoka duniani ilikuwa ni kuwaagiza mabalozi wake kwenda ulimwenguni kueneza ukweli wake. Maneno yake ya mwisho yalitamkwa kutia kwenye kumbukumbu ya wanafunzi ya kwamba kumekabidhiwa kwao ujumbe wa mbinguni kwa ulimwengu.
Kwa hiyo anakiri kwamba roho ya unabii inakiri kwamba hayo maagizo ya Mathayo 28 ya ubatizo yalikuwa ndiyo maneno ya mwisho ya Kristo kwa wanafunzi. Inakiri ni maneno ya Kristo. Roho ya unabii. Katika kitabu hiki The Retirement Years anasema mapema kabla ya kupaa kwake, kurasa wa 100, mapema kabla ya kupaa kwake alitoa kwa wanafunzi wake agizo, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Retirement Years ukurasa wa 100 aya ya 2, naye anaongea vile vile. Hayo anasema hivyo. Lakini kwenye Shuhuda kwa Kanisa gombo la 6 aya ya kwanza anasema huduma ya ubatizo na meza ya Bwana ni nguzo mbili za kanisa. Moja iko nje na moja ndani ya kanisa. Juu ya huduma hizi Kristo ameambatanisha jina la Mungu wa kweli. Anasema Kristo ameufanya ubatizo ishara ya kuingilia katika ufalme wake wa kiroho. Amelifanya hili kuwa kigezo muhimu ambacho kwacho wote lazima kutii ambao wanawiwa kukubaliwa kama walio chini ya mamlaka ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kabla mtu hajajipatia makazi ndani ya kanisa, kabla hajavuka kizingiti cha mlango wa ufalme wa Mungu wa kiroho, mtu huyo atapokea muhuri wa jina la Mungu. Bwana ni haki yetu. Anapobatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndipo anapokea muhuri, anawekewa muhuri, anapata muhuri wa kuingia kwenye visa yake. Sasa hapo inakuwa ni kitambulisho chake cha kwamba ameingia huyu katika ufalme wa Mungu. Kwa ukibatizwa nje na ubatizo wa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, huingii katika ufalme wa Mungu. Hiyo ni Shuhuda kwa Kanisa gombo la 6 aya ya 91 au kurasa wa 91 aya ya 2. Lakini anaendelea kusema hivi, ubatizo ni moja katika kitabu hicho hicho. Ubatizo ni moja ya kanusho la dhati kabisa la kuuacha ulimwengu. Wale wanaobatizwa katika jina linalotamkwa mara tatu la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wakati wa kuingia katika maisha ya Kikristo hutangaza hadharani kwamba wameachana na huduma zote za shetani na wamekuwa washirika wa familia ya kifalme, watoto wa mfalme wa mbinguni. Hao wametii agizo, tokeni kati yao mkatengwe nao na msiguse kitu kilicho kichafu. Na kwa hao ahadi imetimizwa, nami nitawakaribisha na nitakuwa baba kwenu na mtakuwa watoto kwangu, wa kiume na wa kike, asema Bwana Mungu Mwenyezi. Hiyo ni Shuhuda kwa Kanisa gombo la 6 ukurasa wa 91 aya ya 2 na 3 tumesoma. Hao ndio huwa wamejitenga na ulimwengu, wanaobatizwa hivyo na wakaenda wakaishi maisha ya Kikristo wakishika amri zote za Mungu, wakitunza Sabato na amri za usiibe, usizini, usijifanyie miungu, masanamu na michoro ya nini, hiyo yote wakiweka nje, wakishika amri na maagizo yote. Na ataka wanaume wasalishe kila mahali, ni maagizo. Wakishika yote hayo na mengine na kubatizwa hivi bila kuapishwa, hao ndio wamejitenga na ulimwengu. Hiyo ni kesi kubwa sana hiyo. Katika kitabu hiki cha MS anasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mamlaka isiyo na ukomo na yenye kujua yote, huwapokea wale ambao kwa uaminifu huingia katika agano la mahusiano na Mungu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu huwepo katika kila tukio la ubatizo, kuwapokea wateule ambao wameukana ulimwengu Na wamempokea Kristo katika hekalu la moyo. Wateule hawa wameingia katika familia ya Mungu na majina yao yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. MS ya 27 aya ya kwanza na pili a ya mwaka 1900. Miaka 15 kabla ya kufa nabii. Hiki hapa kipo. Inaandikwa hivyo, anaagiza hivi. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu huwepo katika kila tukio la ubatizo, kama ilivyokuwa pale kwa Yordani kwa Yohana. Baba alikuwepo, Mwana alikuwepo na Roho Mtakatifu akawepo. Kumbe inatutangazia kwenye kila tukio la ubatizo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanakuwepo. Ndiyo maana Bwana Yesu ametuambia tukiwapobatizwa tuseme tubatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Maana tunatambua pale ni tamko kwamba kwenye ubatizo huu tunatambua uwepo wa Baba, tunatambua uwepo wa Mwana, tunatambua uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndicho kinachofanyika pale. Lakini kama hatutafanya hivyo, basi tunakuwa sisi tumekataa, tujajitenga na ulimwengu, tunapotea hapo hapo. Kwenye Bible, kwenye RH hapa anasema ya Mei 17, 1906. Hii ni miaka 9 kabla ya kifo cha nabii. Mlango wa kuwasiliana na mbingu. Katika ubatizo wetu tuliahidi wenyewe ndani ya mioyo yetu kuvunja mahusiano yote na shetani na mawakala wake na kuwepo moyo na kuweka moyo na akili na roho katika kazi ya kueneza ufalme wa Mungu. Mbingu nzima inatenda kazi kwa ajili ya kusudi hili. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanaahidi kushirikiana na vyombo vya wanadamu waliotakaswa ikiwa tutakuwa waaminifu kwenye maagano yetu. Kumefunguliwa kwetu mlango wa kuwasiliana na mbingu, mlango ambao hakuna mkono wa mwanadamu au wakala wa kishetani awezaye kuufunga. Kwenye agano hilo la ubatizo lililo na Roho, lililo na Mwana na Baba juu yake, hapo kunatolewa mlango ambao hakuna wakala wowote wa ulimwengu huu anayeweza kuufunga huo mlango. Tunaamini ubatizo kwa jina la Yesu kwa namna hiyo. Lakini pia hatuamini katika ubatizo kwa jina la Yesu kwa kutamka mdomoni. Kama tulivyoona, huo kwa kutamka mdomoni sio ubatizo wa jina la Yesu. Kwa kama una swali, una komenti, usiache kuwasiliana na sisi tukaendelea kusaidiana katika safari ya kiroho, kwa sababu hakuna anayejua yote. Na usiogope kuachana na msimamo wa zamani kwa sababu ya kutengwa na ndugu na marafiki. Angalia kile ambacho kweli imesema. Ukiogopa kutengana na marafiki, kuogopa kutengana na ndugu, kuogopa hata kutengana na kanisa, yatakupata kama yaliyowapata wenzetu, yale ambao walikataa jina la Mungu wakafuata maagizo ya wanadamu, wakawatii wanadamu kile walichokuwa wanasema. Sisi hatuwezi kuingia huko. Kanisa liliasi pale jangwani. Haruni alitakiwa asimame peke yake kwa sababu ukweli alikuwa anaujua. Kanisa wakakataa ukweli, wakaasi. Lakini Haruni kwa kukubaliana na kanisa asi, naye alihesabiwa hatia. Na kama sio kutubu, naye asingeingia mbinguni. Makanisa mengi leo yameasi. Makanisa kali yote unayoyaona ya Kristo yana fundisho la Utatu Mtakatifu. Na hata leo, hata wale ambao wanajiita wana matengenezo wanaotengeneza, hakuna ambaye atajisifu kwamba yeye alizaliwa akiwa anajua Utatu Mtakatifu ni fundisho la kipagani. Wote tumekuwa wakosefu wa fundisho hilo.
Kwamba Mungu yuko katika nafsi tatu. Sasa Bwana akubariki sana tunapoendelea na kazi hii. Kama nilivyotangulia kukuambia, hatulipwi na YouTube wala Ufunuo Studio haifanyi kazi hii kwa kutumwa na kanisa. Tunafanya kwa kutii agizo la Kristo, enendeni ulimwenguni. Kwa hiyo Ufunuo Studio inajiendesha kwa gharama binafsi. Bwana Yesu akubariki sana.